Sema haleluya.
Nabii wa Mungu, dada huyu alikuja kanisani akiwa na tatizo la mgongo miezi 3, hawezi kufanya shughuli yoyote ngumu, lakini anasema alipoombewa na mtu wa Mungu nabii alipokea uponyaji, mpaka sasa hajawahi ona hiyo shida tena.
Ndio. Ndio. Sawa. Mafuta ya Roho Mtakatifu yamevunja nira.
Anashuhudia.
Napenda kumshuhudia Mungu wa mahali hapa. Nilikuwa nasumbuliwa nikinama nasikia maumivu makali ya mgongo. Siku ya kwanza ya mkutano Jumatano nilikuja hapa, nabii wa Mungu alipopanda hapa akawa anaombea, akaniuliza unasumbuliwa na nini? Nikamwambia mgongo, akaniambia itaisha, haitorudi tena. Baada ya maombezi toka Jumatano mpaka leo nafanya kazi vizuri, sisikii maumivu na
Nira imevunjika. Weka makofi kwa Yesu kama unampenda Yesu. Nenda na itarudi tena. Wastahili. Wastahili.
Nabii wa Mungu,
Piga namna hiyo.
mama huyu anashuhudia kufunguliwa tatizo la pombe miaka mingi iliyopita.
Pombe, walevi wananisikia.
Ndio.
Na unaweza ukarekodi huo ushuhuda kama una ndugu mlevi. Kamwambia ukisikiliza hii unaponyeka. Amen. Unajua ulevi ni issue. Sema amina. Umeharibu mambo mengi sana ulevi. Sema amina. Leo Bwana anaenda kufanya kwa jina la Yesu. Nimechoka kidogo.
Anashuhudia kwamba baada ya kuombewa alipokea uponyaji, mpaka leo pombe haipo.
Ndio.
Namshukuru Mungu wa madhabahu hii. Toka mwezi wa 12 mwaka jana nilivyokanyaga kwenye madhabahu ya LGN, nilikuwa na kunywa pombe kiasi cha pombe na
Ndio. Ulikuwa mlevi. Sasa mwanamke akiwa mlevi unaweza ukaelewa. Jamii inakuweza. Umewahi kutana na mwanamke mlevi? Wewe potezea. Sema amina. Yaani potezea kabisa. Ni mwendo kasi, yani jamii inakuwa kwenye mwendo kasi. Ulikuwa mlevi kabisa na umama huko
vibaya sana, na nilikuwa siwezi kula chakula bila kunywa pombe.
bila kunywa pombe.
Mpaka nyumbani wakanichukia, wakawa wananiita leto cha pombe.
Hebu sikia, hawezi kula chakula bila kunywa pombe. Aha.
Mpaka nyumbani wakanichukia, wakaniita leto cha pombe. Hata kama nikisema jamani, ndio, hata kama nikisema kwamba jamani nina shida ya kitu fulani,
Leto cha pombe kama ambavyo deo cha unabii. Wewe ulikuwa leto cha pombe.
Yes. Yes.
yaani hadi nyumbani nilikuwa nikiwaambia jamani naumwa, naombeni mnisaidie hata hela ya dawa. Wanasema ukimpatia hela huyu anaenda kwenye pombe.
Kwenye pombe.
Yaani namshukuru Mungu wa madhabahu hii kwa aliyonitendea.
Oh yes. Oh yes.
Hallelujah.
Tangu ngoja kwanza. Tangu wakati huo haujanywa tena.
Sijaweka pombe mdomoni, na nikisikia mtu akinipita ambaye amekunywa pombe, yaani najisikia vibaya sana, vibaya sana.
Hamu imekatika. Unajisikia kichefuchefu. Kichefuchefu. Weka makofi kwa Yesu aliyetenda mambo. Hallelujah. My God. Matendo makuu.